Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Mheshimiwa Rashid Hadid Rashid amesema serikali mkoani humo haitakuwa tayari kumvumilia mfanyakazi au mtendaji mzembe atakayeshindwa kuwajibika ipasavyo katika kutoa huduma kwa wananchi. Amesema serikali ya awamu ya 8 chini ya Rais Dr. Mwinyi imekuwa ikisisitiza suala la kuwashughulikia wananchi kwa kuwatatulia changamoto zinazowakabili, hivyo si jambo la busara kwa wafanyakazi au watendaji wanaokwenda kinyume na maagizo hayo. Mheshimiwa Hadidi amesema hayo wakati akizungumza na wafanyakazi na watendaji wa wilaya ya Kati, ambapo amesema serikali ilinadi sera na ilani kwa wananchi, hivyo ni vyema watendaji na wafanyakazi kubadilika na kuondokana na kufanya kazi kimazoea ili kuendana na kasi ya awamu ya 8 katika kukuza uchumi na kuwaletea maendeleo wananchi.
Nilisema leo hii nikutane na nyinyi wafanyakazi, niwaambie kwamba awamu hii ni awamu ambayo inakwenda spidi si ya kawaida. Kwa maana hivyo, mtu yeyote ambaye atajiona kwamba mimi spidi hii si mudu, ni vyema akae kidogo pembeni, apishe wengine tuende na spidi yetu. Kwa maana hiyo, naomba sana wafanyakazi tufanye kazi kwa ufanisi ulio mkubwa. Kuna miongozo. Kwa bahati nzuri, rais wetu kazungumza kwa makini sana. Rais wetu kazungumza wakati alipofungua Baraza la Wawakilishi, katoa maelekezo mazuri tu ya utendaji kazi. Tumesikia.
Nao viongozi wa wilaya hiyo wamesema licha ya juhudi mbalimbali wanazoendelea kuzichukua katika kuimarisha huduma muhimu za kijamii, lakini bado wamekuwa kabiliwa na baadhi ya changamoto mbalimbali hasa katika sekta ya maji, afya, elimu na miundo ya barabara.
Kiusalama, hali ya usalama ya wilaya ya Kati ni shwari na wananchi wanaendelea na shughuli zao kikawaida. Hata hivyo, zipo changamoto kadhaa ambazo zimekuwa zikifanyiwa kazi ili kuhakikisha kwamba tunaimarisha usalama wa wananchi na mali zao. Changamoto za kiusalama zinazotukumba ndani ya wilaya ya Kati, kwanza ni matukio ya vitendo vya udhalilishaji na ukatili wa wanawake na watoto. Bado ndani ya wilaya yetu matukio haya yanajitokeza, na haya yanasababishwa zaidi ya kuwepo kwa wapishi na wauzaji wa dawa za kulevya na pombe za kienyeji.
Akizungumza kwa niaba ya wafanyakazi wenzake, msaidizi mkurugenzi idara ya elimu maandalizi na msingi Baraza la Mji Kati Somoe Saidi Musa amemhakikishia kwamba watafanya kazi kwa kufuata sheria, miongozo na taratibu ili kuleta mafanikio kwa mkoa na taifa kwa ujumla.
Tunakuahidi kwamba tutafanya kazi kwa kufuata miongozo, maelekezo, ahadi za Mheshimiwa Rais, lakini ilani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na dira ya maendeleo ya 2050 ili tuweze kufanya kazi zenye kuleta tija na tuondokane na ule ufanyaji kazi wa mazoea. Tunakuahidi pia tutafanya kazi kwa mapenzi bila ya ubaguzi, kubaguana labda wa kusini na kaskazini. Tutafanya kazi kwa ufanisi na kuleta maendeleo kwa mkoa wetu na taifa kwa ujumla.
Mtazamaji wa A-Africa TV, ili wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, kulike, comment pamoja na kushare. A-Africa TV, nyumbani kwanza.